Mbinu za ufundishaji ndo kitu pekee ambacho kinaweza kuwezesha timu kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwa Yanga pia pengine mbinu za ufundishaji za mwalimu zinaweza zikaiwezesha timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo muhimu sana wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United. Kocha mkuu Mwinyi Zahera atatumia mbinu ambazo zitakuwa ni za tofauti, na amezitaja mbinu tatu hizo ambazo zitatumika kwenye mchezo dhidi ya Zesco United ili kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini pia zimepenyezwa baadhi ya ripoti kutokea pale nchini Zambia. Ninazo na nitakumegea hapa. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa hizi na ripoti hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuziweka kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia ni ruksa bwana kuweza kushare na ndugu yako ama rafiki pia na mtu yote wa karibu yako. Mbinu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuwezesha timu kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini pia mbinu hizi ni kutoka kwa kocha ama mwalimu wa kikosi baada ya kuweza kuwasoma wapinzani wake, huku jitihada pia za wachezaji wake zinatakiwa kwa hali na mali ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inaweza kupata matokeo ya ushindi. Baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakibeza ama wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na mfumo ambao amekuwa akitumia kocha Mwinyi Zahera pamoja na mbinu ambazo anazitumia, wakidai kwamba si mbinu za kuiwezesha timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kiungo mchezeshaji kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Triple C Mzambia Clatous Chota Chama, amewaambia Yanga pamoja na kocha mkuu Mwinyi Zahera kuwa kama wanataka matokeo ya ushindi katika uwanja wa Levy Mwanawasa uliopo Zambia, basi wanatakiwa kuweza kutulia na kuacha kucheza kwa presha. Chama amewapa mbinu hizo Yanga kupitia kwa kocha wao, ikiwa ni wanajiandaa kucheza mchezo na wenyeji wao ambao ni Zesco kwenye pambano la ligi ya mabingwa Afrika ambalo litapigwa weekend hii katika uwanja huo ambao umekuwa ni kama machinjio kwa wageni wengi ambao wamekuwa wakifika hapo. Kiungo huyo ambaye pia ameichezea Zesco kabla ya kuja nchini Tanzania anasema kuwa kitu pekee ambacho Yanga wanatakiwa kuweza kukifanya ni kucheza kwa kujiamini na kutulia muda wote wa mchezo. Amesikika akinukuliwa Clatous Chota Chama anasema hivi: ndio kweli pale Levy Mwanawasa mara zote Zesco wanapata ushindi kwenye mechi zao, lakini niwaambie Yanga wakitaka kushinda basi kuna vitu vichache wanatakiwa kuweza kuvifanya. Kitu kikubwa kwanza wanatakiwa kujiamini, lakini pia wacheze kwa kutulia na kutofanya makosa, kwani kama ikitokea wamefanya makosa wanaweza kujikuta wanawapa faida Zesco ya kushinda kwenye mechi hiyo. Lakini pia wanatakiwa kupunguza presha kwa kuwa wenzao wapo kwao. Hivyo ndivyo ambavyo alisikika ama amenukuliwa akizungumza Clatous Chota Chama, huku akitoa mbinu kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera ambazo pengine anaweza akazitumia kumsaidia kuweza kupata matokeo ya ushindi. Chama ambaye pia kama una kumbukumbu vizuri, msimu uliopita alisaidia kuivusha Simba kwenye michuano hiyo na kuifikisha katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, zungumzia msimu uliopita. Sasa Yanga wamefika kwenye hatua hii baada ya kuweza kuwachapa Township Rollers. Ngoja nikukumbushe ambako waliofunga aggregate ama jumla ya mabao 2-1 katika mchezo wao wa kwanza hapa nyumbani kwa Yanga, ambao waliweza kuleta uzembe kidogo na kuruhusu bao mwishoni, ambapo mchezo huu ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Na mchezo dhidi ya Zesco United walitoa sare ama walilazimisha tena sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo shughuli itakuwa inaanza upya kabisa pale Ndola, na kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba iwe jua iwe mvua, wanaweza kupata matokeo yoyote ambayo yatawawezesha wao kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata ya michuano hiyo ya kimataifa. Dua zetu tuzielekeze kwa wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia dua kwa klabu ya soka ya Yanga kwa ujumla, pia tuombee waweze kupata matokeo mazuri ambayo yatawezesha kuweza kusonga mbele, lakini pia watailetea sifa Tanzania kwenye michuano hiyo na kuendelea kufanya vizuri. Voice Kitaa TV tunawatakia kila lenye heri Young Africans. Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kwenye kile ambacho takuwa umeweza kukiandika, kama ambavyo amefanya Francis Lesilwa pamoja na Brenda Gwembe na wengine wengi ambao wameendelea kuacha maoni yao kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ungana nao na uwe miongoni mwao, na utakuwa ukipatiwa taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa kusubscribe tu, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Nikutakie wakati mwema.